Haikuwa on target ka off target. Kuna wakati itakiwa atoe kwenye wide space, space ya kulia au kushoto kwa Edwin Charles Barua au kulia ambako Joshua Mutale alikuwa anacheza, hakupeleka. Maana yake nini? Hajapata quick adaptation kitaalamu. Huyu akipewa nafasi ya miezi miwili mpaka mitatu kuadapt, akapata good chemistry, atakuwa ni bonge moja playmaker ambaye tunaye kwenye ligi yetu. Tumpe nafasi, ni mchezaji mzuri, amekuja na namba nzuri, MVP huyu atakuwa mchezaji bora wa miaka hivi karibuni.
Baada ya mechi kadhaa za raundi ya kwanza msimu wa 24 25, unauona vipi msimu ambao tunauelekea kwenye hii michezo ya kwanza ambayo umeiona kwenye baadhi ya timu zilizoanza?
Wao ukiangalia Simba, ukifanya quick analysis, football analysis ya kitaalamu, miaka mitatu tulikuwa tuna wachezaji tunawakosa. Kwanza tulikuwa tunamkosa kiungo intact, manake defensive midfielder ambayo kiukweli ni six city, lakini umeona this time around uongozi umetuletea kiungo mkabaji Augustine Okejepha. Wow, umeona ameingia namba ambavyo ilikuwa eneo la katikati hivyo kwa Saudi. Leo kimfumo mwalimu ameanza na 4-2-3-1, 4-2-3-1, double pivot anamweka Mzamiru Yassin akipea na Dibra Fernandes Mavambo. Rastafari, nobody can stop it. Mchezaji ambao mpaka sasa hizi Mikel Arteta amenipigia simu zaidi ya tatu, anamtaka Dibra Fernandes Mavambo akacheza Arsenal. Unaelewa vizuri? Kwa ukiangalia tulikuwa tuna wachezaji ambao ni sink sheet miaka mitatu baada ya kuondoka Gerson Fraga, James Kotei, Tadeo Lwanga, tukakosa watu design hiyo. Lakini this time around tuna mtu sahihi kwenye eneo sahihi. Kila eneo ambalo tunacheza tuna watu wawili mpaka watatu ambao wana quality kubwa ya kubwa zaidi, top top class. Namba 2 yupo Kelvin Kijili, mashine ya kusaga na kukoboa, anapanda anashuka, ana overlap kwenye flanks, kwenye eneo la kushoto, anaweza kupiga chenga, anaweza kudribble, dribbling with speed, with anticipation, anaishi kwa vitendo. Kelvin Kijili kuna eneo ambalo tulikuwa na mtu mmoja Shomari Kapombe. Kwa Shomari Kapombe akiumia, kuna mtu mwingine replacement yake ambao ni top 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 performance. Kuna leo kuna eneo la kushoto tulikuwa hatuna Shabalala peke yake. Leo tuna mtu mmoja anaitwa Valentino Uma, amecheza AFCON ya mwaka huu kule Abidjan amekosa bonge moja mchezaji. Kuna eneo la kiungo wapo viungo zaidi ya sita. Yusuf Kagoma hajaingia leo, unaona Dibra Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua bado Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma na adhabu ya kadi nyekundu. Eneo la ushambuliaji tunao watatu mpaka wanne, Steven Desse Mukwala, Valentine Mashaka, mtoto ambaye hajabare leo kafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi la thamani barani Afrika, Simba Sports Club, Valentine Mashaka. Umeona, kwa kila eneo tumejaribu kusajili wachezaji wazuri wawili mpaka watatu ambao wana quality bora ambayo inakupa assurance, unaweza kufanya rotation, game rotation, game after game rotation, na wakatoa quality au iko quality au performance hiyo hiyo kwa mlengo kwa yule yule ambaye alifanyiwa replacement. Kwa hiyo maana yake tuna kikosi bora ambacho wao tunakwenda ligi ya kombe ya shirikisho tukiwa tunatembea kifua mbele kwamba mpinzani yoyote anayekuja kwa mizania hii tunaweza tukambiti na tukaweza kupata matokeo. Shukrani sana.
Au tumsikiza au kocha ambaye kwa Au tumsikiza au kocha ambaye kwa
Hapo mbele mbele bongo la poto.